Bwana mambo vipi kaka? Ah, kaka wewe kaka bwana Ngwale bwana. Unajua katika maisha yako kaka Ngwale bwana, usiomba kukutana na Yanga ambaye hajalogwa kaka, utaionja joto ya jiwe kaka. Kaka leo wamekutana nani wale Singida kwanza nikutana na Yanga ambaye hajalogwa. Hawa nani polisi sijui polisi sikutoka sijui huko wapi huko wapi huko. Huko Moshi huko. Wamekutana na Yanga ambaye hajalogwa. Ila ile locheza Zanzibar ile. Ah, ile Yanga ilikuwa imerogwa ile kaka. Lakini Yanga hii haijalogwa hata kidogo kaka. Ah, ile ya Zanzibar ile ni Yanga ambayo ilikuwa imerogwa. Unajua katika maisha yako yote usije ukakutana na Yanga ambayo haijalogwa kaka. Ile ya Singida ni Yanga ambayo haijalogwa, hii ya leo ambayo ni Yanga ambayo haijalogwa. Angalia lile pila lilopigika hapo ndani. Mimi nilimsikiliza ule msemaji wa polisi, polisi Tanzania, sijui polisi huyu sungusungu, sijui polisi jamii hawa. Nilimsikiliza jana wakati analozoka kwenye mitandao anakuambia kwenye ligi kuu Tanzania bara tangia poromoke daraja, anakuambia wameenda kwao kule Ushirombo kule. Anakuambia wamekuja Dar es Salaam sasa kwa kishindo, anawaomba mashabiki wa polisi jamii waje, kuna surprise. Sasa surprise yenyewe ndio hii hapa. Unaona leo golikipa lao la kwanza ile limekula chuma 4, wakaona shati, wakamleta huyu wa pili. Aya, wanatoa shati wanaingiza taulo, naye kala tatu mzuka, ukijumlisha 7. Kwa unaona jinsi gani kwamba Yanga bwana ikiamua kucheza mpira wa Manchester inacheza, ikiamua kucheza mpira wa Real Madrid inacheza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi najiuliza nikiwa kama rais wa Tanzania, na idunda polisi jamii iliyokuwa bora, na idunda Singida iliyokuwa bora, na likosaje toto la Mudi iliyokuwa bovu? Sasa lakini mimi nikiwa kama rais wa Tanzania, kuna kitu kimoja ambacho mimi nimejipa jibu mimi mwenyewe kwamba kwanza kwenye michuano hii kwamba tayari shajitenga tayari kwamba bingwa wa nchi anashinda goli nyingi, alafu wasindikizaji wanashinda goli chache chache. Kama unavyoona Toto la Mudi jana limecheza na wale nani B12 wale sijui B19 sijui wana jina kubwa B19 na kata waitwe B2 tu. Angalia jana kashinda vigoli viwili vya tupili tupili kule. Angalia lile goli la kwanza lile mapema, hata nyama robo yenyewe haiwezi kufungwa namna ile. Nikaona polisi yake polisi jamii yake sungusungu huyo anabugizwa nyingi. Kama unavyoona kala G7 kwa tumempeleka Ushirombo hata akacheza na kochezaga. Yanga ni hatari. Hapa tumefunga magoli ya kuelekea mechi zote mbili, maana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kwamba tuna chuma zetu 7 zilizosimama, kwamba katika kuelekea michezo yote miwili kwamba tutakuwa Jumatano tuna goli, tuna mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, Jumapili tunakuwa na mchezo dhidi ya wale nani wale wafunga madirisha Azam FC, huku tunabembea na goli zetu 7 AKG 7. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maji na mafuta yashajitenga. Waambieni watoto wa Mudi kwamba bwana mtoto Yanga akiwa bingwa msio mnalalamika kwa sababu ameshajitenganisha mpaka sasa hivi kwamba bingwa wa nchi anashinda goli nyingi, msindikizaji anashinda goli chache. Angalia jana kapiga kona ngapi? Kona 29. Yaani wachezaji waliokuwepo ndani na goli na kona zilizokuwepo, yani ni wachache wachezaji kuliko hizo kona ngapi walizopiga. Kona nagawana wachezaji wa ndani mpaka benchi la ufundi wote na kona ziishi. Kwa hiyo Toto la Mudi ndio pila lake lilo chupili chupili ile. Ila mtoto wa Mudi mwambieni kwa sababu 16 bora nimemkosa, anakwenda na Dodoma Jiji wale ambao alishona nao kijola. Sasa waambieni bodi ya ligi walobolonga juzi kwenye zile kamati zao zile. Waambieni namtaka robo finali mtoto wa Mudi kwenye 8 bora. Na ni mwamba kweli kweli kaka. Na ndio maana nimekwambia bingwa wa nchi lazima jitenge nao wasindikizaji. Ukisikia dume kidume kweli kweli, kile kinaitwa kidume wandima. Ukisikia tumelamba dume baba, kile kinaitwa kidume wandima kaka. Anapiga pila mpaka linamwagika. Nikiwa kama Rezo Tanzania, bwana mpaka sasa hivi depo ana chuma zake kwenye FA kwanza. Mechi moja chuma 3. Si unaelewana sijui. Yani ana sasa hivi yani kwanza kujana kulikuwa kuna mchezo leo. Yani ukisikia depo ni habari ya mjini. Mechi moja chuma 3 na magoli yote ya Winome ya Uyangasule, magoli yote yanapatikana Old Trafford kule kwa kina Fernandes. Kwa unaona jinsi gani kwamba kaondoka na mpira wa Golden Leaf tangia michuano ya CRDB Bank Federation Cup tangia ianze, na ndiye mchezaji gani ashawahi kuondoka na mpira wa Golden Leaf? Hakuna, ni Depu peke yake. Alafu ukija kwa Buba ana chuma zake 3 kwenye FA, ukija kwa Mr. Okelo mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu kule ana chuma moja, huku kwenye FA ana chuma moja. Yaani ukisikia kwamba tumeramba dume kwenye sajili ya dirisha dogo, tumeramba dume kweli kweli. Hebu angalia Depu leo kaondoka na naambieni kwa watoto wa Modi au sio watoto wa Mdada mfunga madishi, timu zote zinazoshiriki ligi kuu FA, naambieni nani shai kuondoka na mpira wa FA? Nani kashaondoka na mpira wa Golden Leaf? Hakuna, ni Depu peke yake. Ukisikia ni mwamba, ni mwamba kweli kweli. Yaani ukisikia tumeramba dume, kile kinaitwa mgosi wa ndima. Unaona bwana, pia limepiga mpaka limemwagika. Polisi jamii mwenyewe anaona hii Yanga ni hatari kaka. Yaani unavyoizungumzia Yanga, yani ndo ndakavyokuja hivyo hivyo kwamba tunaweza kucheza mpira wa Real Madrid, tunaweza kucheza mpira wa Manchester City, tunakubadilishia mapigo, tunaweza kucheza mpira wa Manchester City. Sasa leo tumepiga pira la Manchester wa Real Madrid sasa. Eh bwana, Yanga hii.
Ole wako kutana katika maisha yako kutana na Yanga ambayo haijalogwa kaka. Kaka. Hii Yanga ambayo haijalogwa kaka. Ile ya Zanzibar ile. Ah, mtoto mule alikuwa ametupia ukinyemba mle ushirikina mtupu mle kaka. Na ndio maana mtoto mule anapiga kelele kule. Sasa waambieni watoto wa Mudi wakidai goli, waambieni watoto wa Mudi kwanza iwe pi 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 pi. Wakidai goli ile la nani yule? Yule nani yule? Nani yule? Mwanafunzi, sema mwanafunzi yule ndio aloleta gumzo yote, ndio imeenda kubwaga nani chakula cha nani cha waamuzi. Sasa goli halali wapi? Usiangalie goli. Eh? Sasa ngoja kwanza. Katika maisha yako mimi nakumbuka kule wamesema watoto wa Mudi wamepewa goli lao, ila ukienda kusoma kwenye ubao pale bui bui. Wewe ushawahi kuona duniani kote kinatokea kitu kama hicho? Yaani mtu anapewa goli ila point hapewi, alafu kienda kwenye ubao pale bui bui. Wewe ushawahi kuona wapi hiyo? Wewe ukisikia watoto wa Mudi wamepigwa na kitu kizito, wamepigwa kitu kizito kweli kweli. Kwani kwenye mechi ile tuliochezaga na Mamelodi Sundowns ilikuwaje? Si hivyo wakasema goli halali, mwisho wa siku kwenye matokeo ubao bui bui. Ndio mtoto wa Mudi alichofanywa.
Ni halali au sio halali?
Sio halali, kwa sababu usiangalie nani mwalimu wakati yake mwanafunzi anakwenda kufunga, angalia wakati ule mpira unapigwa red cross, angalia kibendera kilikuwa juu muda gani. Yaani ukisikia yule kafungiwa hana makosa, yani yule mle umemuonea, yani yule mshika kibendera alikuwa fair play, amesimamia sheria 17 kajiongeza 50 kabisa. Angalia ule mpira kabla hujapigwa kibendera kilishakuwa juu muda mrefu sana. Kwa hiyo pale kamati ya 72 imepuyanga, ila kwenye swala lile la Dube kule wako sahihi, kwa sababu kule wako sahihi, kwa sababu nakwenda kuzuia move on ya Dube. Yaani pale kama Dube juzi ile kwenye mechi ile tarehe 1, kama angemwacha walikuwa wanakwenda kukandwa mara 7. Mwisho siku amemzuia na yeye amekuwa Kapombe mwenye Kapombe mwenye kifilimbi chake mjini, kwa sababu nakwenda kuzuia move on ya Dube. Why? Kwa ile hukumu ya yule nani, yule mshika kifilimbi yuko sahihi, ila huku kwa mwamuzi mshika nini, mshika kibendera yuko sahihi. Angalia hata kwenye hukumu, angalia nani mwalimu mwanafunzi aliyoleta gumzo mjini anafungiwa mechi 3, na kati Baka alifungiwaga mechi ngapi? Mechi 5 mpaka tulimsahau kwenye ligi kuu Tanzania bara. Msumeno unakata huku na huku. Sasa inakuwaje? Baka afungiwe mechi 5, huyu afungiwe mechi 3. Why? Na huyu ndio alosababisha balaa mjini mpaka sasa hivi, kwani alosababisha waamuzi wafungiwe nani? Huyu mwanafunzi yake mwalimu. Haya, mechi ya Dodoma ilichezwa leo, ilichezwa huko mwezi uliopita kule, anakuja kufungiwa, inakuja kutoka hukumu jana. Kwa hiyo tuangalie maamuzi ambao wanaofanya sio sahihi. Bwana hizo kwanza kwenye goli hizi kwanza zitakuwa ni salamu kuelekea mechi ya Jumatano dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania, nimelimisi kwa sababu nimelibufua goli nyingi. Dhidi ya Tanzania Prisons. Maana Jumatano tuko na Tanzania Prisons kule. Na liwanja lao nasikia lishakula korokoroni kule. Kwa ndio maana nimekuwa mechi 7 yeye kaka kampiga kipepsi pepsi kikoka koka kaka, kwa sababu tunavyozungumzia kama ni mwana kafanya makosa, kwa sababu mpira miguu unacheza miguuni, inakuwaje tena na mikono vipepsi pepsi vinachezeka? Wewe umekuwa John Cena tena. Kwa hiyo pale kwenye swala la hukumu mla umepuyanga puyanga Selemani mwanafunzi, kwanza hukumu imechelewa kutoka, ilitakiwa wale kifungo nywi. Unakijua kifungo nywi wewe? Ilitakiwa wale kifungo nywi. Kifungo nywi ina maana mechi 7 itakuwa sicheze. Wewe mechi 3 juzi tu. Baka alifanyaga kosa dogo tu Mbeya pale kala kamba mechi ngapi? Mechi 5 mpaka tulimsahau. Inakuwaje yule mtu alompiga kipepsi pepsi anafungua mechi 3, mbona chache? Yule alitakiwa ale kamba ya nani mechi 7 na milioni 200 itakuwa towe. Sio niliwana sijui. Yaani ukisikia wale kamati ya 72 wamepuyanga kweli kweli. Kwa hiyo sheria zipate mkondo wake kaka. Mle amepoyanga mle kaka. Ikiwezekana sasa hata yule nani yule mwamuzi yule mshika kibendera aenda kakate rufaa, mimi nitakuwa shahidi wake. Ameonewa. Hata kwenye swala la mwalimu irudiwe kesi ile. Wenda kaangalie upya sheria iliyotungwa mwaka 1950.